Nchi anagombea nini? Ligi ana, FA ana, anatokaje fainali mbele ya watu waliokamilika? Haki ya Mungu atanitambua ni kwa nini jogoo kuvaa pensi miaka yake atakipata cha mtema kuni, cha mtema kuni alikula nini mpaka akauza kaasa kutema kuni? Tukutane Mkwakwani Tanga.
Wanasema hata ili kombe ambalo mnatamba nalo bwana ni kombe la losers, wao hata hawana muda nalo.
Unajua, niliongea na daktari mmoja, daktari aliniambia kwamba ni heri malaria kukamata tumboni miguuni kuliko kukamata kichwani. Unajua inapokukamata kichwani unapata wendawazimu wale, wendawazimu wale. Sasa hebu angalia haya, mimi nagombea kombe la Lusa. Lakini sasa tukumbuke kwamba nchi yetu iwe kombe la Lusa au kombe la wapi, hakuna timu yoyote ambayo ishawahi kunini kuingia nusu fainali. Haya, ndani ya nchi hii nani wa kimataifa, nani anapanda vimbinyiko, nani? Zamani nyewe wenyewe. Na ndio maana ukiwaangalia kwenye mechi ya tarehe 16 walipotoka hapa, kwanza viongozi mpaka mashabiki wanakwambia ubingwa wenu mkatangazie kule, kumbe wao wenyewe wanakubali Yanga bingwa. Sasa sikilizeni, tunataka tuandike barua. Kuna msemo mmoja hapo unasema kwamba hata kwenye kitabu cha dini imeandikwa usipende kula chakula alichotafuta mwanaume mwenzio. Haya, msimu huu uliopita Simbilisi kashiriki mechi ya kimataifa, yeye bingwa ndani ya nchi, bingwa mimi makombe yote mawili. Msimu huu nani bingwa ndani ya nchi? Kombe ligi kuu langu, FA langu. Haya, yeye ataenda kushiriki, kagombea ni ana kwa kombe lipi? Kwa hiyo tunataka tuandike barua kule CAF, asiyechukua ubingwa ndani ya nchi hii hakuna kushiriki mechi za kimataifa.
Kwa mnataka muende wenyewe ndio sasa hivi.
Tunashiriki. Utakulaje chakula cha mwanaume aliyetafuta kwa nguvu zake? Bwana, kuna wimbo ulikuwa unaimba kivumbi na jasho.
Lakini Utopolo unaendaga timu
Ngoja ngoja, kuna wimbo ulikuwa unaimba hapa kivumbi na jasho. Mimi mwenyewe ukinigusa t-shirt yote imeloa hii. Wanaume tumepambana, tumetoka jasho kwa mkaba muuza visu yule, na anazunguka anakuja kupita pale pale kwa muuza visu, nenda kumdufua. Kwani Rivers ilikuwaje? Rivers sasa alinikabaga mimi hapa, kanikaba hapa, kanikaba kwao. Sasa kamkaba muuza visu, Rivers kazunguka kaja kutoka mlangoni kwa muuza visu. Unaona nilichomfanya kule? Nimekuja hapa kwa kule. Kwa siku leo nikuja kumuonyesha tu makaburi la wenzia la Monastiri, sijui Bamako, Simba, Zamu, nani yule TP Mazembe. Nilichokuja hapa nikuja kumkutalii tu kumuonyesha makaburi ya wenzie. Unaona?
Waliopita.
Lakini game is over, ilishaisha tangia kule kule kwao. Unaona bana?
Lakini mzee Utopolo, tukimalizia na hili ile nusu fainali ambayo mlikuwa mkiimba mara zote kwamba tunaitaka nusu fainali, mara robo fainali kwetu haitusumbui chochote. Yapi maua ya Nabi? Maana tayari ameshawavusha tena, kawavusha kwa kishindo. Mwananchi kavuka, kampiga mbili Nigeria, karudi nyumbani, kamnyima nafasi.
Usiseme nabii, sema profesa, profesa wa mpira duniani.
Nisemaje? Profesa.
Unajua ukiangalia hata kwenye uongozi, kwanza tuwashukuru GSM wa mwenyekiti wao ambaye ni Engineer Hersi. Engineer Hersi wakati anagombea madaraka alisema kwamba anataka niivushe Yanga hapa ilipo na kuipeleka mbali. Sasa mbali sio kwenda Dodoma, yani kwenda kimataifa, kwenda kubeba kombe la Afrika. Na uwezo huo tunao, na nusu fainali nimeshaingia na kwenda na mdukunyua huyu, naingia fainali yangu, mtengee kombe anaachaje? Kwa mfano ukitaka kumuone Yanga mbaya umwekee kombe, hapo simenyewe wanaume kapambana mchukue kombe.